Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa vitu ambavyo nataka mustafidi leo kwangu ni suala hili muhimu sana katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo inapenda sana watu watambuane, na kutambuana katika Uislamu ni kuhurumiana, kuoneleana huruma. Lakini watu vipi wataoneleana huruma? Ni lile suala ambalo alilisema Mwenyezi Mungu, akalisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo linaongeza mapenzi kati ya Muislamu na Muislamu. Akaonesha ishara ya kuwa anataka awatambulishe kitu, mkikifanya kitu hiko mtapendana. Anasema Bwana Mtume Dustura al-Umma, anasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Lakini maneno yametoka mbali. Anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi mkaamini mpaka mpendane. Lakini awala adullukum ila shay'in, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisiwajulishe kitu mkikifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, toreaneni salam kati yenu. Ishara kwamba salamu ndo kitu cha kwanza kinachotengeneza mapenzi kati ya mtu na mtu. Inawezekana huku kupitana tunakopitana, ile kuwa mtu yuko bize kutomsalimia mwenzake, mtu kuona kwamba yeye astahiki bali yeye ndo anastahiki asalimiwe, kuona yeye kuanza kumwanza mwenzake ni kitu kigumu. Hili suala linafanya watu wakatane kabisa, huyu na huyu wawe wana ghadhabu, wana hasira kati ya huyu na huyu, wawe wana chuki za ndani kwa ndani, lakini wakiwa katika sala wanagusanisha miguu na wanaonesha wapo pamoja. Sasa Mtume anaondoa jambo hilo, anasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwajulishe kitu mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Lakini katika hadithi nyingine anasema tahabu tahadu watasafahu yadhhabi alghillu ankum, peaneni zawadi, peaneni mikono, mifundo itaondoka katika nyoyo zenu. Moyo wa mwanadamu ni kitu ambacho kinahifadhi mambo mengi. Yawezekana mwanadamu ukamfanyia kitu mwenzako, wewe ukaona kile kitu kimekwisha, lakini katika moyo wake kimeganda, kwa sababu moyo ndio kitu cha kwanza ambacho kinachopokea kitu kinaitwa hikdi. Hikdi ni nongwa. Iki kitu hikdi kikikaa katika moyo wa mwanadamu kinakwenda kuzalisha kitu kinachoitwa nini? Virus. Virus ambaye anaitwa kiburi, virus mwingine anaitwa aria, virus mwingine anaitwa hasira, virus, virus, virus. Kwa hiyo lakini kitu cha kwanza ni hikdi. Sasa wewe inatakikana upambane, uhakikishe mwenzako haufanyeje, haumsababishii magonjwa haya ambayo yatakwenda kumsababishia matatizo katika moyo wake. Allah anachokiangalia ni nini? Ni moyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuonesha umuhimu wa kutambuana sisi, anatufundisha njia ya kuishi vizuri. Anasema laisa ba'da alfaraidhi afdalu ka idkhali sururi ala almuslim, hakuna kitu kilichokuwa bora ukitoa mambo yote ya lazima kama kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Ndo akasema ahabul a'mali ila Allahi ba'da alfaraidhi idkhalu sururi ala almuslim, jambo linalopendwa zaidi kwa Allah ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Muislamu yeye akifurahishwa na jema ambalo umemfanyia, akachukizwa na baya ambalo ulilomfanyia, huyu ni mu'min. Idha sarratika hasanatuka wa sa'atika sayi'atuka fa anta mu'min. Akawa kafurahishwa, likikufurahisha jema lako likakuchukiza baya lako, wewe ni mu'min. Kwa hiyo tengeneza ule uwepo wako kwa watu, ishi nao vizuri, Allah tabaraka wa taala atakujalia utakuwa unapendwa, na ndo sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.